Habari yako Kazoa?
Ah, fresh kabisa. Vipi hali bwana?
Ah, safi kabisa. Pole na msiba kwa kabla ya yote.
Apole wote bwana, ndugu zangu. Na kifo ni ibada bwana.
Kifo ni ibada. Huyu mzee Matata alikuwa ni mtu wa namna gani upande wako? Unamzungumziaje?
Ah, siwezi kudanganya sana kwa sababu mzee Matata sija kufanya naye kazi, ila kutokana na kazi anazozifanya pia au kwa watu ambao karibu wanafanya nao kazi kama kina mzee Sumaku, ni watu ambao tu wa karibu. Kwa hiyo tumejifunza zaidi kupitia sanaa zao. Kwa sababu ukizungumzia Mizengwe wakina mzee Matata na wameanza tokea kipindi hiko sisi tuko shule za msingi. Kwa hiyo walikuwa mashabiki zetu. Umeona mpaka leo na sisi tunafanya sanaa, tuko nao kwenye sanaa ya uchekeshaji. Kwanza akasema kwamba Mzee Matata alikuwa karibu yetu kwenye sanaa, lakini sio hatujai kufanya naye kazi. Yes.
Kikubwa zaidi ambacho tunafahamu ni kwamba wasanii wengi wa Bongo Movie wamekuwa wagumu sana kuhudhuria katika masuala ya misiba. Wewe unaizungumziaje hilo swala?
Ah, siwezi kusema kwa sababu unajua misiba mtu unamkuta wapi? Muda mwingine mtu yuko mkoani, mtu mwingine ana kazi zake. Umeona eh? Na kuzika sio mpaka mtu aje. Ile kitu cha kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, basi umemaliza. Umezika tayari. Huku tunajua kuja kumhifadhi tu.
Labda ushakutana naye na kuzungumza mawili matatu mzee Matata?
Ah, nilikutana naye zamani sana, tulikuwa tunafanya mchezo wa hivi, mchezo wa redio ulikuwa nani kule TAKUKURU. Mara moja tu, lakini sikuongea naye sana kwa sababu kipindi kile tulikuwa bado hatujaanza kujulikana kwenye swala zima la sanaa.
Ulikuwa unamuonaje kipindi hicho ambacho kabla wewe hujaanza kuwa msanii mkubwa, labda ulikuwa unamuonaje, unamchukuliaje?
Ah, kwanza namheshimu kwanza, alafu pia ni mtu ambaye mwenye sanaa yake ya ucheshi pia. Huwezi kumfananisha mtu mwingine yote. Kama unavyoona Mzee Majuto na Mzee Matata pia na nafasi yake. Kwa hiyo nilikuwa namheshimu kwanza kubwa.
Utamkumbuka kwa lipi hasa?
Nitamkumbuka kazi zake bwana, pia nitaangalia kwamba I say nitamkumbuka kwa mengi tu, hasa kwa kazi zake za sanaa zotuachia.
Shukrani sana. Lakini bado tuko na mwenzetu hapa pembeni. Habari yako brother?
Safi bro.
Wewe ni mmoja kati ya mtu ambao imekugusa sana swala hili la msiba, tunafahamu na Watanzania wengi limewagusa kwa ukubwa sana. Lakini kikubwa nataka tufahamu, wewe mzee Matata alikuwa ni una ukaribu naye wa namna gani?
Hatukuwahi kuwa na ukaribu ila isipokuwa ukaribu wetu ni kikazi, ingawa pia hatukuwahi kufanya naye kazi kwa sababu ila mmojawapo Sumaku ndio sisi mara nyingi tunafanya naye sana kazi za sauti, kwa maana dubbing, hizi tamthilia ambazo zinaruka Azam TV pale na ambazo Sumaku sisi tunafanya naye. Kwa hiyo hatukuwahi kufanya naye kazi na mzee Matata marehemu.
Mzee Matata amefanya kazi kwa muda mrefu sana. Pengine ulishakutana naye na kuzungumza mawili matatu.
Kuzungumza tuje kuzungumza, ila tushaye kukutana sehemu tu, salamu tu. Kuna mikutano ya wasanii kwenye, nafikiri ilikuwa ukumbi wa Nyerere kule town kule, lakini tulisalimiana tu afu mambo mengine yakaendelea.
Tunafahamu kwamba wewe ni msanii na kuna mambo mengi sana wasanii waga yanatokea. Kubwa lao ni kikubwa zaidi ni kuhusiana na wasanii wengi wa Bongo Movie wamekuwa ni wagumu sana kuhudhuria kwenye misiba, lakini katika masuala ya sherehe mbalimbali wamekuwa ni watu wa kwanza. Wewe binafsi kilichokusababisha mpaka ufike hapa kikubwa ni kipi, ukiachia mbali na haya mengine ambayo nimeyazungumza labda?
Cha kwanza nafikiri kitendo cha mtu kuto kuhudhuria ama kuhudhuria kwenye msiba wa mtu fulani, connection. Kwa maana ipi? Mimi najuana na Matata kupitia Sumaku. Lakini mtu labda tuseme msanii mwingine Bongo Movie hawa ambao waigizaji ambao tuseme ndio wanajulikana sana, wao hiyo kuhudhuria kwenye maharusi, masherehe, sherehe, birthday pia ni connection yao. Kwa hiyo inakuwa ngumu hata sisi wachekeshaji tunakuwa ngumu pia kuhudhuria sana vitu vya Bongo Movie wengi ni ngumu sana pia. Kwa hiyo connection zetu na wao nafikiri ziko tofauti, zimetenganishwa yani. Hata spirit zetu na za kwao tofauti.
Unamzungumziaje mzee Matata?
Nafikiri ni mtu ambaye ana heshima yake, ameondoka na heshima yake, hakuwahi kufanya jambo baya lolote kwenye tasnia ya kazi zetu za sanaa, hakuwahi kufanya jambo lolote baya hata mpaka sasa hivi anafariki. Kama alikuwa anafanya basi ni siri zake za kibinadamu kama binadamu mwingine.
Wewe utamkumbuka kwa lipi haswa kubwa?
Kazi zake. Mizengwe wamepata pengo. Mizengwe wamepata pengo. Ndicho ambacho kila nitakapokuwa natazama Mizengwe basi Matata simuoni bali nitakuwa najua pesa Matata hapa hayupo.
Shukrani sana brother. Msiba huu ni mkubwa sana kwako na tunaona umeuchukulia kwa namna nyingine zaidi, lakini kikubwa ambacho nataka tufahamu kwamba msiba huu ulitokea kwenye mazingira gani? Labda ni sababu kubwa ya marehemu mpaka kumpata umauti ilikuwa ni nini?
Babu aliumwa, hakuumwa sana, ila babu aliumwa sukari, sukari ilimsukuma na msumbua, ila ni msiba mkubwa kwangu. Leo Mungu kamlaza pale, tunamshukuru Mungu tu amlaze mahali pema peponi. Basi siwezi kuzungumza kitu kikubwa sana, vitu vingi sana, ila tunawashukuru waliotukimbilia Tunawashukuru wa Tanzania, tunawashukuru wote wanaompenda babu, wamwombee, tayari safari yake ishafika mwisho. Kulu nafsi lazima itaonja mauti, kila nafsi itaonja mauti. Basi tunawashukuru sana ndugu zetu.
Mzee Matata alikuwa ni mtu wa karibu sana kwako na mengi sana ambayo alikuwa anakushauri. Ni kitu gani kikubwa ambacho unakikumbuka alikushauri na mpaka ukakiona kina uzito mkubwa sana kwako na unaweza kukikumbuka maisha yako yote?
Mapema sana kusema huu ni mshtuko, vingi nimevikumbuka, nimekaa naye zaidi ya miaka 16 au 17. Kwa hiyo nikisema kipi nitakachokikumbuka ni uongo, niwaambie nyinyi leo hapa nitakuwa nawaongopea, vingi navikumbuka. Vingi kama baba yako wewe ukiulizwa sema la baba yako lipi ambalo linaweza ukalikumbuka, au ndugu yako wa kuzaliwa naye tumbo moja lini unalikumbuka ambao umeishi naye, huwezi kukumbuka yote kwa ukipata mshtuko kama hivi.
Yeah.
Ila ninachosema nakumbuka mengi. Alikuwa mcheshi, alikuwa hawezi kuweka kitu rohoni, alikuwa anaweza kumaliza jambo. Hivyo.
Sasa Mzee Matata yeye alikuwa ni mmoja kati ya kikundi chenu ambacho mmefanya kazi kwa muda mrefu sana. Unazungumza vipi kwa Watanzania ambao walikuwa wamfahamu, labda unaweza kuwaeleza nini kuhusiana na Mzee Matata?
Siwezi kusema, nimekwambia leo ni siku ya paniki, mzee ndo tumemzika hapa. Siwezi kuongea jambo kubwa sana na siwezi kuongea jambo lolote kwa sababu leo ni siku ya paniki. Yaani mimi ninachosema tu, Watanzania wanaompenda Mzee Matata muombe Mungu, safari yake imefika mwisho, hapa tumemzika. Siwezi kusema mengi ndugu yangu, nimekubali kufanya interview. Napenda sana.
Pole pole.